Dada Eliza, nilishajibu swali lako kwamba tuliweka wagombea wangapi, na niliunganishe na swali la ndugu John Marwa kwamba je, hizi takwimu tunazopewa tunaziamini kwa kiwango gani? Takwimu hizi nitakupa mfano tu. Dar es Salaam nimeshaisemea, ilitolewa takwimu jana, na mimi ni mkazi wa Dar es Salaam. Kwa mfano kule Segerea, kati ya mitaa 61, mitaa yote 61 ina wagombea yote. Mimi ni mkazi wa Segerea, na mkienda hata serikali tunajua kwamba hizi takwimu tunazotoa serikali itatoa takwimu. Kwa hiyo sio kitu eti cha kujificha. Ndio maana nikasema kwenye majiji, jiji ambalo hali yetu sio nzuri sana ni Dodoma. Kati ya mitaa 226 tumesimamisha wagombea mitaa 86. Ndio lililoshusha takwimu zetu. Nilisema, lakini nikupe mifano. Na nitaizungumzia kanda ya Serengeti ambayo takwimu zake ziko hapa. Nakupa tu kwa mfano. Ukienda Shinyanga mjini ina mitaa 55. Chadema imeweka wagombea mitaa 50 Shinyanga mjini. Ukienda kule Kahama, Kahama ni jimbo lenye mitaa na vijiji, lina mitaa 35. Chadema tunawagombea mitaa 31. Ukienda Bunda mjini ina mitaa 84. Chadema imeweka wagombea mitaa 80. Ukija Tarime mjini ina mitaa 81. Chadema tumeweka wagombea mitaa 79. Mitaa miwili tu. Na hii mitaa ni shida yetu ya ndani. Ya wagombea wetu walishindwa kuelewana mpaka dakika ya mwisho wakakosekana mtu wa kuchukua fomu. Ukienda Musoma mjini ina mitaa 73. Mitaa 71 tuna wagombea. Na hiki ninachokisema hapa, hawa wagombea kwa mara ya kwanza tuna majina yao, namba zao za simu, jinsia zao kwenye mfumo wetu wa Chadema Digital. Kwa hiyo hatukutaka tu viongozi watuletee ripoti kutoka chini ambazo ni unverified. Na ili mtu aweze kuingia kwenye mfumo lazima awe na CDME namba, namba yake ya wanachama. Kwa sababu ili uwe mgombea lazima uwe mwanachama. Kwa hiyo mtu akiingiza, uwezo ukaingiza tu majina feki, mfumo unakukataa. Kwa hiyo nilichokuwa nataka kusema ndugu John, takwimu tunazo. Ukienda kwenye vijiji hali ni hiyo hiyo, na iko kwenye kanda zote. Na kwa faida yenu waandishi wa habari, ninaweza kutumia mfano wa Serengeti hapa kwa sababu mimi nimepangwa kusimamia kanda ya Serengeti. Wakurugenzi wote wa makao makuu na makatibu wa mabaraza, kila mmoja amepewa kanda ya kusimamia uchaguzi huu. Mimi nasimamia kanda ya Serengeti. Ndio maana takwimu ziko viganjani na nimetoka Serengeti. Na wengine wako wanaosimamia Nyasa, wako wanaosimamia Pwani, kanda ya kati, kanda ya kaskazini yuko naibu katibu mkuu bara Benson Kigaila, na yeye amehamia huko kabisa, yuko kule. Kwa hiyo takwimu zetu sio za kuokoteza. Na ndio maana mkiwasikiliza Chama cha Mapinduzi wanasema oh, Chadema haikujiandaa. Tungekuwa hatujajiandaa wasingetumia hii nguvu wanayotumia. Ni hofu. Hawakutegemea kwamba Chadema network yetu bado ipo kubwa namna hiyo. Lakini swala lingine kuhusu takwimu za Dar es Salaam nitazifuatilia, lakini nazo kwenye simu. Ninafahamu jimbo ambalo Dar es Salaam tumefanya vibaya ni Kigamboni, ikifuatiwa na Ilala. Ukizungumzia mtaa mmoja wa Masaki ni sahihi. Kwa sababu mnajua Masaki iko jimbo gani? Hapana, iko Kawe. Kwa hiyo ukija kwenye takwimu za Kawe utakuta kuna baadhi ya maeneo Kwa mfano, ule mtaa uliko Ikulu unaitwa mtaa gani? Seaview. Mtaa wa Seaview hapa. Hivi tukikosa mgombea mtatulaumu? Kwa sababu aina ya wakazi wanaokaa pale wanajulikana ni watu gani. Kwa hiyo kuna baadhi ya mitaa kwa kweli ni kazi kweli kweli. Ukienda ule mtaa wenye chuo, kile chuo maarufu kule Mbweni, nao ni mtaa ule. Sasa Chadema ikikosa mgombea pale utashangaa. Kwa hiyo kuna mitaa ambayo hatutegemei kupata wagombea kulingana na aina ya watu wanaoishi maeneo hayo. Hata kama wako wanachadema wanaotupigia kura kwa siri, lakini kujitokeza pale Seaview aseme nagombea kuwa mwenyekiti wa mtaa wa Ikulu, hata ungekuwa wewe ungetafakari mara mbili, si ndio jamani? Kwa hiyo Bwana John, hali iko hivyo. Mapungufu ya uchaguzi huu ni makubwa. Kwa nini bado tunasisitiza tutashiriki? Mwaka
Kwanza ukiyalinganisha na 2019.
2019 tulijitoa baada ya wagombea wetu 90% kuenguliwa. Tukabaki na wagombea 5% tu nchi nzima. Mwaka huu tuna wagombea wengi kuliko wakati mwingine wowote tangu uhai wa chama hiki. Na sababu ni nini? Miaka ya nyuma tulikuwa tunaweka mwenyekiti wa kijiji na wa kitongoji. Tulikuwa tuweki ile fursa na wajumbe. Mwaka huu tumeweka na wajumbe. Ndio maana ukiangalia Dar es Salaam, kikao kilichofanyika jana, watu walikuwa wengi kwa sababu kila mtaa una wajumbe watano, mwenyekiti ni wa sita. Kwa hiyo tuna wajumbe maeneo yote tulikoweka wagombea. Hatutaka tu kuwe na mwenyekiti peke yake kama tulivyokuwa tunafanya miaka ya nyuma. Kwa hiyo mwaka 2019 wagombea wetu walienguliwa 90%, tukabaki na 10%. Tukiwa Dodoma tulipofanya tathmini tukaamua kujitoa. Mwaka huu kwa nini bado tunasisitiza kwamba tutaendelea kushiriki pamoja na mapungufu yote haya? Ni kwa sababu tunataka dunia ione tofauti ya mwaka 2019 na mwaka 2024 ni nini. Na tofauti hiyo huwezi kuiona kama hutaenda na huu mchakato mpaka mwisho. 2019 tuliishia njiani. Tukiishia tena njiani watasema sisi ni serikali tofauti, haifanani na ile ya mwenda zake. Ile ilikuwa tofauti, hii ya kwetu ni tofauti, ni ya kidemokrasia, ni ya R4. Kwa ndio maana tunasisitiza kwamba tutaendelea ili wathibitishe hicho wanachosema kwa vitendo, sio kwa maneno. Na ndio sababu inayotusukuma kwamba tutaenda nao hivyo hivyo kiulalo ulalo. Wakitufikisha pale walipotufikisha mwaka 2019, tutajua mbele ya safari. Leo tuko kwenye uteuzi, tunashuhudia wasimamizi wa uchaguzi ndio waweka mapingamizi, anawekea mgombea pingamizi afu anamwengua yeye yeye peke yake chumbani kwake. Kwa hiyo bado tutaendelea kushiriki, tuna mpaka tarehe 10 ndio hatima ya hii engua engua. Tutajua wametubakisha na wagombea wangapi. Tunafahamu kwa mijini kuna mbinu ya kuengua wagombea nafasi za uwenyekiti, watuachie wajumbe. Tuna hizo taarifa, tunaendelea kuzifanyia kazi na tunaendelea kusubiri. Bado tuna siku mbili za kufahamu wameengua watu wangapi. Wakiamua kuengua wanachama wote na wagombea wote, bado itakuja vita ya pili. Mwaka 2019 hapakuwa na kura ya ndio na ya hapana. Ilikuwa mgombea wa CCM akibaki peke yake, wanasema amepita bila kupingwa, wanatangaza ushindi. Sasa hivi kanuni hizi zina kura ya ndio na hapana. Kwa hiyo tutaendelea kushiriki hata wakituengua wote, tutakwenda kupiga kura ya ndio na hapana, ili tuwaonyeshe kwamba mgombea wetu mliyemwengua hapa ndiye aliyekuwa anashinda, kwa sababu hapana ina kura nyingi kuliko ndio. Kwa hiyo mchakato huu tutaenda nao mpaka mwisho, kwa sababu unatupeleka mpaka kwenye kampeni, na TAMISEMI ijiandae. Baada ya tarehe 10 tutawataka watuambie utaratibu wa kampeni za kura za hapana unafanywaje na wakala wa hapana anapatikanaje. Kwa sababu kama kuna kura za hapana, si lazima ziwe na msimamizi. Baada ya hii engua engua tarehe 10 tutawataka TAMISEMI waje na majibu. Kura ya hapana, nani wakala wake na anapatikanaje? Kwa sababu hatuwezi kuwaachia wasimamizi walioengua watu wetu wakasimamie kura ya hapana. Kwa hiyo kuna beto nyingine inakuja baada ya tarehe 10. Kwa hiyo naona niseme hayo, kwani ndicho kinachotufanya tuendelee kushiriki kwenye huu uchaguzi, kwa sababu kuna mwanga tunauona wa kura ya ndio na hapana, na tutafika huko kwa sababu kanuni zimetoa hiyo fursa. Akibaki peke yake anatakiwa apigiwe kura ya ndio na hapana. Zikiwa za hapana nyingi, anakwenda na maji. Ndio maana bado tunasisitiza umuhimu wa Chadema kuendelea kushiriki mpaka hatua ya mwisho, na wanachama wetu tunawataka wasikate tamaa, wanaotuunga mkono wasikate tamaa, kwa sababu bado zoezi litakwenda mpaka lifike hitimisho. Mimi niwashukuru sana.